Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha leo, na siku ya leo tutakuwa na mgeni wetu kutoka wodi ya watoto wachanga, daktari bingwa Dr. Erica Balama kutoka Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya, na mimi ninayekuletea matangazo ya siku ya leo ni Felista Saria, na siku ya leo tutaenda kuangalia kuhusu watoto waliozaliwa kabla ya wakati wake, na tutaenda kuanza na daktari, na usikae mbali, utusikilize kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Karibu daktari.
Asante.
Karibu sana.
Asante, nashukuru ndugu mtangazaji.
Kwa kuanza daktari, watazamaji wangependa kuelewa mtoto aliyezaliwa kabla ya wakati ni nani?
Asante ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Mtoto aliyezaliwa kabla ya wakati ni yule mtoto aliyezaliwa pale mimba inapokuwa haijatimiza umri wa wiki 37. Basi kama mtoto atazaliwa katika hicho kipindi, tunasema huyu mtoto amezaliwa kabla ya wakati.
Unaweza kutueleza tatizo hili la watoto kuzaliwa kabla ya wakati ni lina ukubwa kiasi gani?
Okay, asante ndugu mtangazaji. Kwa mujibu wa tafiti zilizofanywa na Shirika la Afya Duniani, inaonekana kuwa inakadiriwa watoto zaidi ya milioni 15 huzaliwa kabla ya wakati kila mwaka, na katika watoto hao basi watoto milioni 1 hufariki kutokana na matatizo au changamoto mbalimbali zinazotokana na wao kuzaliwa kabla ya wakati. Hivyo kwa makadirio rahisi naweza kusema kwamba katika kila watoto 10 wanaozaliwa basi mtoto mmoja huzaliwa kabla ya wakati. Na kwa takwimu za hapa kwetu Tanzania basi inaonyesha kwamba kwa mwaka inakadiriwa kama watoto milioni 2 huwa wanazaliwa kwa mwaka, ambao katika hao asilimia 11 huzaliwa kabla ya wakati. Na kwa upande wa hospitali yetu pia tatizo lipo kwa ukubwa wake, ambao kwa makadirio sisi kwa mwezi katika wale watoto ambao tunawalaza kwenye kitengo cha watoto wachanga, basi asilimia 21 ya watoto wote wanaolazwa ndani ya huo mwezi wanakuwa wamelazwa kutokana na wao kuzaliwa kabla ya wakati na changamoto zinazoambatana na hali hiyo.
Sawa sawa. Na vitu gani vinamsababisha mama kujifungua kabla ya wakati?
Sababu zinaweza zikapelekea mama kazaa kabla ya wakati zipo nyingi, kwa nadhani nitazizungumzia chache ambazo zinaonekana mara kwa mara. Sababu hizo pia naweza nikazigawanya kwa magrupu mawili. Kuna zile sababu ambazo zinaweza zikawa zimesababishwa na mama au kuna zile sababu ambazo zinaweza zikawa zimesababishwa na mtoto au na mimba. Kwa zile ambazo sababu zinamuhusu mama ni kama zifuatazo. Kwanza, kama mama atakuwa na magonjwa yasiyoambukiza, kwa mfano kama mama ana magonjwa ya pressure au tunaita shinikizo la damu, mama ana kifafa cha mimba, mama ana tatizo la kisukari kipindi cha ujauzito, au mama ana matatizo ya moyo. Lakini pia kama mama atakuwa ana matatizo yanasababishwa na maambukizi ya magonjwa mbalimbali, kwa mfano kama mama atakuwa na maambukizi kwenye via vya uzazi vinasababishwa na magonjwa ya zinaa kama vile kisonono na kaswende, inaweza kampelekea yeye akazaa kabla ya wakati. Pia mama kama atapata maambukizi ya malaria wakati wa ujauzito, inaweza kampelekea yeye akajifungua kabla ya wakati. Au mama akiwa na maambukizi kwenye mfumo wa mkojo, kitaalamu tunaita urinary tract infection, ambao watu wengi kwenye jamii wanajua kama UTI, pia inaweza kampelekea na yeye akazaa mtoto wake kabla ya wakati. Zaidi ya hilo, pia endapo mama atakuwa na lishe duni au mama atakuwa na upungufu wa damu, pia inaweza kampelekea akazaa mtoto wake kabla ya wakati. Kama mama atakuwa na umri mdogo, ambao tafiti zinaonyesha kama mama atajifungua au atapata mimba kabla ya umri wa miaka 18, basi huyu mama anaweza kapata hiyo hali ya kuzaa mtoto kabla ya wakati. Na endapo mama atazaa katika umri mkubwa, ambao tafiti zinaonyesha kama mama atapata mimba akiwa na umri zaidi ya miaka 35, basi pia hiyo inaweza kampelekea huyu mama akawa kwenye vihatarishi vya yeye kuzaa mtoto kabla ya wakati. Sababu nyingine pia, mfano kama mama atakuwa ana uzito ambao umezidi, kitaalamu tunaita obesity, au atakuwa na uzito ambao umepungua, yani ana utapiamlo, pia inaweza kampelekea yeye akazaa mtoto wake kabla ya wakati. Pia kama mama mlango wa kizazi utakuwa umeregea, Kwa kitaalamu tunaita cervical incompetence, inaweza kampelekea akapata uchungu mapema na akazaa mtoto wake kabla ya wakati. Lakini kama kondo la nyuma litapasuka kabla ya wakati, pia inaweza kampelekea mama akazaa mtoto huyo kabla ya wakati, ambao kondo la nyuma likipasuka huwa tunaita abruptio placenta. Hizo ni sababu ambazo kwa upande wa mama zinaweza zikampelekea yeye akazaa mtoto kabla ya wakati. Lakini kwa upande wa mtoto, visababishi vinaweza vikapelekea mtoto akazaliwa kabla ya wakati ni pale kama mimba itakuwa ina mtoto zaidi ya mmoja. Yaani kama mama atakuwa na mapacha au atakuwa na watoto watatu, basi ile hali ya yeye kuwa na mimba yenye mtoto zaidi ya mmoja inaweza kapelekea akapata uchungu mapema na akazaa kabla ya wakati. Pia kama mtoto atakuwa amezaliwa na matatizo ya kimaumbile, kwa mfano kama wale kuna watoto wanazaliwa na ulemavu wa viungo au kwa watoto wanakuwa na matatizo kwenye vinasaba, pia inaweza kapelekea wale watoto wakazaliwa kabla ya hizo wiki 37 hazijatimia. Lakini pia kama mtoto atakosa virutubisho akiwa tumboni mwa mama yake, hivyo vikamdumaza, vinaweza vikapelekea yeye akazaliwa kabla ya wakati, ambao kitaalamu tunasema huyu mtoto ana intrauterine growth restriction. Hizo ndio sababu ambazo nimezitaja ambazo zinaweza zikasababisha kina mama wakazaa watoto wao kabla ya wakati.
Tunapoendelea, watazamaji wangependa kufahamu changamoto gani zinampata huyu mtoto aliyezaliwa kabla ya wakati, na je, changamoto hizo zinaweza kutatulika?
Asante ndugu mtangazaji. Watoto hao wanaozaliwa kabla ya wakati wanakutana na changamoto nyingi sana. Na kwa nini wanapata changamoto? Kama tulivyosema, wanazaliwa kabla ya wakati. Kwa hiyo inamaanisha wanapokuwa wamezaliwa ni kwamba vile viungo vyao vya mwili vinakuwa havijakomaa vya kutosheleza, na ni viungo vyote vya mwili vinakuwa havijakomaa. Kwa hiyo watakutana na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo nitaenda kuzizungumzia zile ambazo zinajitokeza mara kwa mara. Mojawapo ya changamoto kubwa ambao hawa watoto wanaipata pale wanapozaliwa ni kwenye shida zima ya upumuaji. Kwa sababu kama tunavyosema wamezaliwa kabla ya wakati, inamaanisha yale mapafu hayajakomaa vizuri au hayajapevuka vizuri. Kwa hiyo unakuta wanapata changamoto sana kwenye upumuaji. Kwa hiyo watoto kama hao unakuta kabla mama hajajifungua huwa tunaanza kumwandaa mama kwa kumpa dawa ambazo zinaenda kusaidia mapafu ya mtoto kupevushwa. Lakini na pia mtoto akizaliwa basi kuna kemikali ambayo tunaiweka ndani ya mapafu yake inaitwa kitaalamu surfactant, inaenda kusababisha kusaidia ule upevushaji wa mapafu au ukomavu wa mapafu. Na pia kutokana na hiyo changamoto ya upumuaji unakuta hao watoto wanapokuwa wodini mara nyingi huwa tunawasaidia kwa kuwapa oxygen ili waweze kupumua vizuri. Shida nyingine kubwa ambao watoto hawa inawakumba ni kwamba wanashindwa kunyonya vizuri au kwenye swala zima la ulishwaji. Kwa nini? Kwa sababu kama tulivyosema wamezaliwa kabla ya muda, kwa hiyo hata yale mataya hayajakomaa, hivyo hawana ule uwezo wa kuvuta chuchu kwa muda mrefu na wakashiba. Pia kwenye koo kunakuwa kujakomaa, kwa hata ile kumeza inakuwa shida kwao, kwa hiyo wanaweza kapaliwa mara kwa mara. Kwa watoto kama hao wakiwa maudini tunawasaidia kwa kuwalisha kwa kutumia mipira mara nyingi hadi pale uzito utakapokuwa mkubwa kidogo ndo tunawatoa, ila wanapokuwa bado wadogo tunawasaidia kwa kipindi fulani kwa kuwalisha kwa mipira huku tukiendelea kuwafundisha kunyonya taratibu. Changamoto nyingine ni kwamba hao watoto wanashindwa kutunza joto lao la mwili kwa sababu zile ngozi zao zinakuwa hazijakomaa vizuri. Kwa hiyo joto wanapoteza joto kwa urahisi. Kwa hiyo watoto kama hao, kutokana na kwamba hiyo shida kwa wao kutunza joto lao vizuri la mwili, basi inabidi tuwasaidie ili joto la mwili lisiweze kushuka. Maana joto la mwili likishuka sana ni hatari kwa maisha yao. Kwa watoto kama hao, kwanza wanatunzwa kwenye vyumba maalum ambavyo vina joto, sawa. Pia zaidi ya hilo, kitaalam huwa tunashauri hao watoto waweze kubebwa kwenye vifua vya mama zao kwa muungano wa ngozi kwa ngozi. Pale mama anapokuwa amembeba mtoto wake kifuani kwa muungano wa ngozi kwa ngozi, basi anamsaidia yule mtoto aweze kutunza joto lake vizuri na asipoteze joto la mwili. Lakini zaidi ya hilo, ile kitendo cha mama kumweka mtoto kwenye kifua chake ngozi kwa ngozi zinamsaidia huyu mtoto hata kwenye swala zima la upumuaji. Kwa kuwa mama pale anapokuwa anapumua yeye anamshtua na mtoto wake, kwa hiyo mtoto naye anakuwa anapumua vizuri. Pia mama anapokuwa amemweka huyu mtoto kifuani ngozi kwa ngozi, kuna taarifa inaenda ubongoni inamtayarisha huyu mama aweze kutengeneza maziwa ya kutosha. Kwa hiyo inarahisisha unyonyeshaji wa mtoto, lakini pia hata ule utengenezaji wa maziwa unakuwa ni wa kiwango kikubwa. Pia mtoto akiwa kwenye kifua cha mama yake inasaidia kutengeneza ule ukaribu wa mama na mtoto ambao kwa lugha rahisi tunasema bonding. Mama anatengeneza ile bond na mtoto wake, ule ukaribu wa mama, mama anamfahamu vizuri, vizuri mtoto na mtoto naye anamfahamu vizuri mama.
Na changamoto ya mwisho na ambayo naweza kuelezea, na sio kwamba ni mwisho kutokana na umuhimu, lakini zipo nyingi zile katika zile chache ambazo ningependa leo kuzigusia. Pia watoto hao wanazaliwa wakiwa na kinga pungufu, kwa hiyo inapelekea wao kuweza kupata maambukizi kwa urahisi. Changamoto nyingine kwamba wanazaliwa na kinga ambazo hazijakomaa, kwa hiyo hata utunzaji wake unatakiwa uwe na uangalizi wa karibu, kuwe na usafi wa kutosha. Hawa ni wale watoto ambao inatakiwa kabla kuwagusa uwe umenawa mikono au umepaka vitakasa mikono. Pia tunashauri akina mama pia wanavyowagusa watoto wawe katika mazingira ya kwamba wametakasa mikono au wamenawa. Pia watoto wao kutokana na kwamba kinga zao ni pungufu, kuna kipindi wanapata maambukizi ya bakteria, basi mara nyingi huwa tunawaanzishia dawa, kitaalamu tunaita antibiotiki, dawa kwa ajili ya kuua bakteria mwilini. Lakini pia tunashauri watoto wapate chanjo haraka iwezekanavyo ili kuweza kuongezea zile kinga ili wasiweze kupatwa na magonjwa.
Sawa sawa. Uangalizi wa mtoto huyu aliyezaliwa kabla ya wakati ya huko majumbani, baada ya ninyi kuwaruhusu hapa hospitali na kutoka sasa kwenda majumbani, uangalizi wa mtoto huyu aliyozaliwa njiti ni sawa na uangalizi wa mtoto mwingine ambaye ameshafikisha hizo wiki 37?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa uangalizi hao wanaweza kuwa wanahitaji uangalizi wa karibu zaidi. Kama nilivyosema, wameshazaliwa na changamoto nyingi, kwa hata uangalizi wao pia wao watakuwa na uangalizi wa karibu zaidi. Watoto wote wanatakiwa wawe na uangalizi wa karibu, lakini hawa ni zaidi, kwa sababu kama tulivyosema kinga za mwili hazijakomaa.
Sijakomaa.
Kwa mtoto kama huyu kwenye uangalizi na huwa tunamshauri mama kwamba mara nyingi awe ni yeye au baba au ndugu wa karibu, yaani mtoto asishikweshikwe na watu wengi, kwa sababu kama atashikwashikwa uwezekano wa yeye kupata maambukizi unakuwa uko mkubwa. Kama tulivyosema, wana changamoto kwenye swala zima la unyonyaji, kwenye swala zima la kumeza. Kwa hata anapokuwa nyumbani kuna uwezekano mtoto wakati wa kunyonya akapaliwa au akafanyia chakula kikaingia kwenye njia ya koo. Kwa hiyo basi tunawaelekeza kina mama wawe na uangalizi mkubwa wakati wa kuwanyonyesha, waweke vizuri mikononi, waweke vizuri kwenye chuchu ili at least mtoto asiweze kupata ile hali ya kupaliwa.
Sawa sawa. Na je, anapoenda huko nyumbani bado anaendelea na kangaroo, mnasema kwamba mwili kwa mwili kuendelea kumbeba huyo mtoto au inaishilia tu hapa atakapotoka?
Asante. Kwa kangaroo inashauriwa hata mama atakapokuwa nyumbani aendelee kumweka mtoto ile ya mgusano wa ngozi kwa ngozi, kwa sababu unakuta mara nyingi hao watoto wanapokuwa wanaruhusiwa kwenye vituo vyetu vya afya wanakuwa bado hawajafikia ule uzito wa kilo 2 gramu 500 ambao ndio uzito ambao anazaliwa nao mtoto wa kawaida. Kwa hata anapofika nyumbani unakuta bado tumemruhusu na kilo 1 gramu 800 au na kilo 2. Kwa hiyo tunashauri ile hali ya mama kumbeba kifuani iendelee hata akiwa nyumbani, na ni mtoto ambaye atakuwa anafuatiliwa kwa ukaribu. Hata kama tunamruhusu mtoto kwamba anaenda nyumbani, lakini atakuwa anarudi kwenye kliniki zetu mara kwa mara, tunaangalia maendeleo yake ya ukuaji. Kwa hiyo hali ya kumbeba kifuani au hiyo kangaroo mother care tunavyoita kwa jina la kitaalamu inaendelea hata nyumbani hadi pale mtoto atakapofikia uzito wa kilo 2 gramu 500.
Na ni mama peke yake au hata baba anaweza fanya hivyo?
Kangaroo mother care inaitwa kangaroo mother kwa sababu mara nyingi hapo zamani ilikuwa inaonekana ni mama pekee ndo anabeba mtoto, lakini sasa hivi tafiti zinaonyesha mtoto anaweza akabebwa na mtu yoyote kifuani. Kwa hiyo hata kina baba tunatoa ushauri kwamba pale tunapomruhusu mama ambaye amejifungua mtoto kabla ya wakati akaenda nyumbani, basi mama naye katika, baba naye katika kushiriki kwenye makuzi ya mtoto au kwenye matibabu ya mtoto, basi naye anashauriwa amsaidie mama, kwa sababu kama tulivyosema inasaidia hata kutengeneza ule uhusiano. Kwa hiyo baba atakapombeba kwanza atatengeneza uhusiano mzuri wa yeye na mtoto wake, lakini pia atakuwa amemsaidia mama kwa hata uhusiano wa familia wa yeye mama na mtoto unakuwa ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo kangaroo mother care hata baba anaruhusiwa kuifanya pia.
Sawa. Watanzania wamekwisha kufahamu vitu gani vinasababisha na mtoto anazaliwaje na jinsi ya kumsaidia huyu mtoto aweze kukua. Lakini unatoa rai gani sasa kwa Watanzania wanaokusikiliza sasa hivi, wanaokuangalia juu ya watoto waliozaliwa kabla ya wakati?
Asante. Rai inaweza kuiongelea ni kwamba kwanza napenda kuelezea kuiasa jamii kwamba hawa watoto ni watoto kama watoto wengine. Ni watoto sawa, tunasema wamezaliwa kabla ya wakati, wamezaliwa na uzito pungufu, lakini kama tutawatunza vizuri, basi hapo baadaye watoto wanakuwa kama watoto wengine pia. Kwa hiyo kusiwe na ile imani kwamba huyu mtoto ameshazaliwa hataweza kuishi, hataweza kufikia hatua za ukuaji vizuri. Hapana. Huyu mtoto akipata matibabu sahihi na kati ambao ni ushirikiano sisi wataalamu na ushirikiano wa familia, basi atakuwa na ataendelea kuwa na maendeleo mazuri kama watoto wengine. Lakini pia rai nyingine naweza kuitoa Kwa jamii ni kwamba basi inabidi tujitahidi kama jamii kuzuia basi hawa kina mama wasizae watoto kabla ya wakati, ambao tunazuiaje? Basi kuepuka vile visababishi, ikiwepo basi mama huyu tunamshauri mama yote atakapojigundua kwamba yeye ni mjamzito, basi anashauriwa awai kituo cha kutolea huduma haraka ili aweze kufanyiwa utafiti mapema. Kama atagundulika ana vile visababishi, basi aanzishiwe matibabu mapema. Lakini pia wakina mama wao wanapewa virutubisho kama tulivyosema, sababu mojawapo inaweza kusababisha mama akazaa kabla ya wakati ni upungufu wa damu. Lakini kama mama atawahi mapema kliniki akaanzishiwa zile dawa za kuongeza damu, basi tunapunguza ile hali ya huyu mtoto kuja kuzaliwa kabla ya wakati. Lakini pia ushauri mwingine jamii ni kama kushauri kina mama basi wajiunge na njia za uzazi wa mpango, kwa kama mama atapata ule muda wa kupumzika vizuri, basi hata afya itaenda vizuri, lishe itakuwa vizuri, kwamba hata anakuja kupata mimba nyingine akiwa tayari ameshapumzika, inapunguza ile hali ya yeye kumpelekea kuzaa kabla ya wakati.
Sawa sawa. Je, na mama anajifungua nyumbani sasa mtoto njiti, hatua gani za mwanzoni kuchukua yule mama ili kuweza kumfikisha mtoto katika kituo cha afya? Anawezaje kumlinda yule mtoto ili kuweza kumfikisha katika kituo cha afya kwa ajili ya kuendelea na matibabu?
Asante ndugu mtangazaji kwa swali zuri, lakini kitaalamu sisi huwa hatushauri kina mama wajifungulie nyumbani. Ndio maana tunaposema mama atapojigundua mjamzito atakimbilia kituo cha afya mapema. Kwenye kituo vyetu vya afya tunatoa elimu pia, tunaanza kuelekeza kina mama mapema kabisa kuhusiana na zile dalili za uchungu, kwamba mama akiona dalili gani, akiona kiuno kinamuuma, kiuno kinakaza, maumivu chini ya tumbo, anaona chupa imepasuka, maji yanaanza kutoka mapema, basi maana hizo ni dalili kwamba kuna uwezekano uchungu kao umeanza, hivyo huyu mtoto anaweza kazaliwa muda wowote. Kwa mama kisha elekezwa hizo dalili, inamaanisha atakizisikia tu inatakiwa haraka akimbilie. Kwa hiyo tunatuzitoaga mapema, hivyo hatushauri kuzalia nyumbani. Lakini ikitokea sasa amezaa nyumbani, basi huwa tunashauri kwamba kama kuna mtu ambaye yuko karibu, mtu mzima zaidi yake amsaidie, ambao watatumia vitu ambavyo ni safi, watakata kile kitovu cha mtoto, watakifunga, then watakimbia haraka hospitalini, lakini mtoto akiwa amewekwa kwenye kifua cha mama, ngozi kwa ngozi, kwa mgusano ngozi kwa ngozi, ili kwamba asije akapoteza joto, kwa sababu joto likiwa chini sana linaweza likamuua mtoto. Huyu mtoto ni yule ambaye atakuwa hata upumuaji uko shida, atakapokuwa kwenye kifua cha mamake, na maisha mamake atamsaidia hata kwenye uwemaji. Hivyo akimbia haraka kwenye kituo cha afya kwa ajili ya matibabu zaidi.
Tunakushukuru sana Dr. Balama. Mpenzi mtazamaji, umekwisha kufahamu leo, na leo tulikuwa na Dr. Balama kutoka hospitali ya Kanda ya Rufaa ya Mbeya, na ninadhani ndugu mtazamaji, majibu yako yote ameyajibu Dr. Balama kwa jinsi alivyoelezea mwanzo, mtoto kabla ya kuzaliwa kwa wakati anazaliwaje, kwa nini anazaliwa, sababu zinazompelekea. Basi ametoa hata jinsi ya kumsaidia mtoto huyu kukua kama watoto wengine walivyokuwa. Na kufika hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa nami Felista Saria pamoja na wenzangu. Asante.